Na mamia kwa mamia ya wafuasi wa vyama mbalimbali vya upinzani na chama tawala walioguswa na sera na siasa za chama chetu kuomba kutaka kujiunga na chama chetu. Leo ninatangaza kwa niaba ya chama, tunazindua rasmi awamu ya pili ya Operation Shusha Tanga Pandisha Tanga. Tarehe 18 ya mwezi Machi mwaka 2019, aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha CUF wakati huo, jabali la siasa za Tanzania, mwanasiasa mkongwe katika siasa za Tanzania, siasa za kusini mwa jangwa la Sahara na siasa za kimataifa kwa ujumla wake, Maalim Seif Sharif Hamad aliitangaza operation maarufu iliyoitwa Shusha Tanga Pandisha Tanga. Kupitia tamko lake alilolitoa tarehe hiyo, aliwaomba wale wote wanaomuunga mkono katika mapambano ya kupigania haki washushe tanga, wapandishe tanga, ili safari ya mapambano ya kudai haki iendelee. Na kama mnavyofahamu, kutokana na tamko hilo, kuanzia tarehe 19, katika kipindi cha wiki moja, maelfu na maelfu ya wanachama wa chama cha wananchi CUF wanaomuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad, wanaoiunga mkono haki, wakajiunga na chama cha ACT Wazalendo. Na tamko lile lilibadili kabisa ramani ya siasa Tanzania. Mathalan, kwa muda wa wiki moja wanachama zaidi ya 100,000 waliokuwa wanachama wa chama cha wananchi CUF walijiunga na ACT Wazalendo kutoka bara na Zanzibar, na hivyo kuongeza nafasi ya chama cha ACT Wazalendo katika kushika hatamu ya kisiasa ya Tanzania. Sasa baada ya kuwa tumekwenda kwenye uchaguzi mkuu, tumepambana na ACT Wazalendo ikafanya vizuri sana. Nyote mnafahamu kama uchaguzi ule ungekwenda kwa huru na kwa haki, basi ACT Wazalendo ndio ingelikuwa inaongoza serikali ya Zanzibar, ndio ambayo ingekuwa inaongoza kwa wabunge wengi zaidi. Tathmini yetu inaonesha wabunge zaidi ya 50 tungeshinda ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na sera makini za chama chetu, kutokana na siasa tunazokwenda nazo. Katika kipindi cha mwaka mmoja baada ya uchaguzi mkuu, tumekuwa tukipata maombi kutoka kwa viongozi mbalimbali waandamizi kutoka chama cha wananchi CUF, kutoka vyama vingine vya upinzani na kutoka katika Chama cha Mapinduzi. Wamekuwa wakiomba kujiunga na chama chetu. Hivyo basi, hivi leo ninatangaza kwamba chama chetu cha ACT Wazalendo leo tarehe 5 mwezi Februari mwaka 2022 kinazindua rasmi Operation Shusha Tanga Pandisha Tanga awamu ya pili. Ninarudia tena, kutokana na mamia kwa mamia ya wafuasi wa vyama mbalimbali vya upinzani na chama tawala walioguswa na sera na siasa za chama chetu kuomba kutaka kujiunga na chama chetu, leo ninatangaza kwa niaba ya chama tunazindua rasmi awamu ya pili ya Operation Shusha Tanga Pandisha Tanga. Lazima uende kulingana na milindimo na mapigo. Kwa hiyo Shusha Tanga Pandisha Tanga phase 1 ilikuwa ni operation iliyotokana na mahitaji ya wakati husika. Tumekwenda katika uchaguzi mkuu, tumeona Tulivyokwenda katika ngazi ya chini, watu wanavyotuhitaji. Ndiyo maana kutokana na mahitaji hayo na yale yaliyofuatia baada ya uchaguzi mkuu, tumeona panahitajika kuwa na operation maalum, na wanaofuatilia siasa za Tanzania kwa miongo miwili na ushei ya uwepo wake, operation ndiyo inayoendesha siasa zetu. Kitaka wanachama unawasajili kama kawaida, lakini kunakuwa na operation maalum kutokana na sababu maalum. Hii ya sasa, baada ya safisha safisha ya awamu ya kwanza, sasa tunaenda kumalizia kazi. Kwa hiyo hapatakuwa na shusha tanga awamu ya tatu. Safari hii tunaenda kumaliza kila kitu, kwa sababu tumefanya utafiti wa kina, tumefanya tafakuri ya kina na tumeainisha nani wanatutaka na sisi tunawataka ni muhimu waje. Na haitachukua muda mrefu, muda mfupi tu, miezi miwili mitatu, kwisha kazi. Wote tutawapokea, tutaendelea na kazi. Kwa hiyo wako waliobaki kwa sababu mbalimbali. Tumesema kwenye tamko ambalo mtalipata, tunafahamu wako watu baada ya miaka miwili wameuona ukweli wa Maalim Seif, na kila mtu, wanasayansi wanasema kila kimiminika kina hatua yake ya kuchemka. Chemsha maziwa hapa, chemsha maji hapa, chemsha asali pale, chemsha uji pale. Kisayansi sio vyote vitachemka kwa hatua moja, hapana. Kila kimiminika kina hatua yake ya kuchemka.